E bwana, leo tumekutana na H Baba mitaa ya Afrikana hapa. Sasa tukasema kidogo tumfate tuzungumze naye atueleze pengine kipi kimemfanya aje, na inaonekana kuna kitu ambacho pengine ameplani kukifanya, so itabidi kidogo tupige naye story. Kaka, inakuwaje?
Safi, hali vipi?
Mambo yanaenda?
Salama salama.
Naona mchuma gari yetu mpya, si ndio?
Ni gari yetu mpya, lakini nimerudi kwenye biashara zangu za magari kama kawaida pia, lakini ndo gari yetu mpya kutembelea.
Au sio? Sawa, tukiacha masuala ya gari, nafikiri kuna jambo kubwa ambalo unalifanya muda huu hapa.
Kabisa.
Yeah. Sasa labda ungetuambia, imekuwa ni ghafla mtaani, lakini pia pembeni kule kuna jamaa namuona amekaa pale. Na nilipitia peji zako siku za nyuma, nilimuona pia ukiwa naye ukimpeleka saluni, akiwa ananyoa nini.
Yule jamaa wangu kabisa.
Sasa hebu tuambie labda kuna kipi kinaendelea kati yako na jamaa kwa sasa?
Kikubwa tu ni kwamba nimekuja kwa lengo la kusupport kama wengine wanavyo support, kwa sababu si wote wana support ndugu zetu, wanawakimbia wengine, wengine hawana time nao, wengine wanaongea lakini hawatekelezi. Lakini mimi nimeona kile kidogo nilichojaliwa na Allah, acha hicho hicho nikitimize kwa ndugu yangu. Kwa hiyo nimekuja moja kwa moja hapa ili niliangalia baskeli yake haikuwa nzuri, nikaangalia vitu vingi ambavyo kwamba mimi nahitaji nimsupport pia, lakini na mimi pia niliomba watu ili tumsupport vizuri. Kwa hiyo baadhi ya watu walijitoa kwenye kumsupport na baadhi ya watu hawakujitoa kwenye kumsupport. Na niliweka namba yake ya simu, kama yoyote anahitaji kumpigia mwenyewe binafsi ampigie, hamna shida. Lakini simu zilikuwa haziiti. Lakini huyu ni ndugu yetu na mimi nimekuja kwa ajili yake. Hii safari unayoiona hapa ni safari ya mimi na yeye.
Okay.
Kwa hiyo hapa nimekuja kwanza,
Yeye mwenyewe hajui.
yeye mwenyewe hajui.
Sawa. Leo unampa kitu gani?
Leo nampa baskeli. Nampa baskeli yake ambayo ni kiti cha kukalia kizuri. Unajua ile anapata shida sana kwenye kujisukuma, anapata tabu sana kutembelea ile pale.
Kama kidogo mchukue jamaa kule.
Anapata tabu sana kwenye kujisukuma na kutembelea ile pale. Sasa mimi ambacho sasa nilichokifanya ni kwamba nimekuja kufanya jambo ambalo ni zuri. Sijui labda
Labda tungechukua sakiti tusogee kule alipo.
mimi nadhani sasa tukazungumzie pale yeye mwenyewe naye alipo.
Chukua tu kiti hapo. Sawa, unaweza kukitoa tuvuke tumpelekee kule. Tumpelekee alipo kule.
Kwa sababu tuwezi kufungua bila kufunga nani.
Okay.
Hauwezi buti nafunguka, lakini lazima
Sawa sawa. Naona mambo si mabaya hichi. Mambo si mabaya.
bana.
Wakati wa ukitaka kupata mwanga wa jua unafungua.
Na unafunga.
Yeah. Kwa humu kuna zawadi gani nyingine ambazo pengine mwamba anapata leo?
Bana mwamba, kuna vitu vingi sana hapa. Hivi vitu vyote hivi ni kwa ajili yake.
Jambo jema sana hili.
Kwa nadhani sasa nyinyi ndio mtakao.
So hapa si fresh naruka hii. Naruka nayo? Sije ukaingia.
Ngoja nikalie Huku sawa?
Sasa bwana, mzigo ndo umefika kwa mwenyewe. Jamaa unasema alikuwa hajui. Umemsurprise.
Alikuwa juu. Taarifa unayo?
Kaka vipi?
Safi, hali zaidi.
Mbona unatetemeka sana? Uamini?
Bwana, baada siamini macho yangu, unajua yani kabisa kabisa. Nashukuru kwa kweli, yani mambo umeona? Yani
Ndugu yako H Baba leo bwana amesema akuletee zawadi baiskeli kwa sababu yako imechoka, ni ya muda mrefu, na kuna zawadi za nguo hapa. Kwanza kwa hiki ambacho amekifanya kwako H Baba, una lipi la kumwambia?
zaidi ya zaidi mimi namshukuru sana kwa kweli. Namshukuru na namwombea aendelee kubarikiwa, kuzidishiwa na kila kitu, kwa sababu ni moyo kwa kweli, moyo wa dhati. Nilikuwa na uhitaji mkubwa wa hii movement. Unajua yani ndo kitu changu cha kunisogeza hapa na pale. Sasa kwa moyo wake wote na ushujaa na ujasiri wa kujitoa hivi, namshukuru zaidi na zaidi kwa kweli.
Tuliona amekupeleka saluni, umeona umetengeneza nywele nini juzi kati hivi. Hebu tuambie kidogo, wewe na H kwa mara ya kwanza mlikutana wapi hadi akatokea ambayo ametokea?
Ni kweli. Mara ya kwanza mimi na H Baba tulikutana mitaa hii, alinikuta nilikuwa nimelala tu, sina hili wala lile. Yani si unajua mawazo na nini, feelings, yani upo upo tu mtu. Da, ghafla akanishtua, bwana vipi, poa. Inakuaje? Nikamwambia poa mwanangu, ni aje fresh. Da, mbona hivi? Nikamuelezea 1 2 3, akaniambia da, nimekuelewa kwa moyo wake tu na nini. Ikabidi sasa ndo apange mambo ili mradi aliguswa kwa sababu na mazingira alionikuta, si unajua. Kwa hiyo akajitoa yani kwa udi na uvumba. Mwanzo akaenda akaniletea msosi, nikapiga msosi, nimekaa fresh. Sasa nilikuwa niko rough kidogo, si unajua maisha na mazingira sometimes anakufanya mtu anakuwa frustrated. Nashukuru yeye akanichukua, akanipiga msosi, nikakaa vizuri nini, akaniambia mwanangu, sasa unaonaje tuingie saluni nikutotoe fresh nini? Nikamwambia sina tatizo, mimi niko poa kweli. Kanipeleka mpaka saluni, kaniweka fresh na pamba. Sijaziwahi leo kwa sababu si unajua unavaa tofauti tofauti ile na nini. Kwa hiyo akaniweka vizuri, nikalikava na niambia mwanangu, sababu mimi nimekuja kwa ajili yako hapa, tajaribu kufanya niwezalo mimi, na pia ndaiweka hii nani mazingira nani kwa watu wengine wenye moyo, kama itakuwa fresh na wachangia chochote kwa ajili yako itakuwa poa. Lakini na mimi niko mbele ya mstari wa mbele. Yeye ndo alivyoniambia. Nikamwambia mwanangu, mimi nakushukuru vyovyote utakavyofanya, nashukuru zaidi kwa sababu unaona mazingira ulionikuta nayo. Kwa hiyo ukijitoa nakushukuru sana mwanangu.
Sawa, sasa H, mimi nafikiri tumkabidhi kaka zawadi, yeye labda aje kwenye kiti kipya na umpe nguo ambazo
Yeah.
Naam.
Uko poa?
Niko fresh sana mwanangu.
Leo ni surprise kama sasa nilivyokuambia, sikutaka kukupa taarifa. Kwa sababu nilijua itakuwa labda maandalizi na nini na nini, lakini hii ni surprise tu, ni kwamba na lengo kuwaiteni nyinyi sio tuwaonyeshe watu kwa sababu ya kuwaringishia watu. Lengo ni kuwapa hamasa watu wengine kusaidia watu, kwa sababu sisi tusipowaonyesha nani atawaonyesha? Mimi ni kioo cha jamii, lazima nikuonyeshe ili uone na wewe utimize. Hata kama una zaidi yangu mimi, fanya zaidi yangu mimi. Lakini mimi nilichojaliwa na Allah ndicho hiki ambacho nimekuja. Huyu ni wa siku nyingi hapa, lakini watu wengi walikuwa wanapita wanamuona, wenye moyo safi waliendelea kumsaidia, wasiokuwa na moyo safi hawakuendelea kumsaidia. Kwa hiyo mimi ni wasii tu, yoyote atakayeguswa, huyu yupo, njoo msaidie chochote unachojisikia wewe.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo leo kuna watu ambao mimi sasa niliwaambia bana, jamani, mimi na jambo langu, lakini hilo jambo linahitaji support pia. Aha. Huyu ni Sodox. Akasema mimi nitampa nguo za sikukuu ya Pasaka. Kwa hiyo yaka ametoa nguo ya sikukuu ya Pasaka ambayo ni suruali hapa.
Jinsi kali kabisa hii.
Aha, umeona? Akapata na t-shirt pia. Umeona? Huyo ni Sodox.
Da, nashukuru sana kwa
Aha, na akanipa futari yako ambayo nitakukabidhi. Hiyo ni futari yako Sodox. Ametoa futari. Ili furushi lote unaoliona hili Huyu anaitwa Sharobaro wa Easter.
Okay.
Bwana.
Lengo ni kwamba tuzungumzi sababu ya kuzungumza, lengo ni kuwafanya wengine wanaohisi ni wakubwa wawe wanasaidia hawa wanaowaona huku, kwa sababu na wewe kesho hujui kesho yako. Tunafanya hivi sababu hakuna anayejua kesho yake. Ushaelewa? Huu mzigo wote unaona, hizo t-shirt, unaona mashati. Kunjua mashati uangalie. Huyu ni Sharobaro wa Easter.
Kweli mwanangu.
Kwa hiyo
Hebu piga kwanza kepu hiyo. Piga kepu ya Yanga hiyo.
piga na kepu kwanza.
Umeona sasa.
Matokeo mazuri, tunashinda. Yanga anashinda, Simba anashinda.
Kweli.
Kwa hiyo matokeo ni mazuri.
Kweli.
Ni kwamba watu wamejitoa, Sharobaro kajitoa, ni kitu ambacho Sharobaro ni bwana mdogo. Kuna watu manguli kabisa kwenye hizi biashara lakini ni wazito sana kutoa.
Sawa.
Kajitoa, mimi nampongeza sana Sharobaro kwa hiki alichokifanya na futari yake, akatoa na futari yake.
Na mimi namshukuru sana kwa kweli. Nashukuru sana kwa kweli.
Kwa hiyo hizi zote tusipoonyesha watu watasema labda hizi ni nguo sasa hivi unatakiwa uwe unavaa unapendeza.
Hii.
Ndio Sharobaro alichokifanya.
Amina.
Sodox kaamua akasema uvae siku ya sikukuu. Haya, watu wameamua nguo hizo.
Hii pensi unyama sana hii mjomba hii.
Unyama mwingi mwanangu.
Umeona hii? Ah.
Ai ai ai.
Huo unyamwezi kabisa. Usije kuvua tu lakini.
Haya, ya sikukuu tena hiyo ndugu yangu.
Bwana. Mzee, nashukuru sana kwa kweli, ubarikiwe bosi mwanangu.
Na akasema bana, na hizi sendo zifike kwako.
Umeona?
Sasa mimi nadhani
Nashukuru kwa kweli, nashukuru.
Yeah.
sasa ni muda ambao
Yeah, hiyo mpige kiatu fulani hivi.
leo nakula simu. Mimi namjua mpaka saizi yake. Sasa hebu tuongee tu kwa Mtanzania mwenzangu.
Yeah.
Unampita Ibra hapa, yuko hapa, baskeli yake iko hivi na kamba, umgunda anaekea kwenye kamba hapa, hii chuma kusukuma anashindwa, unashindwa kumsaidia.
Hapa.
Sasa kafanya H Baba, wengine wanaweza kaona ni kitu kidogo, sio kitu kidogo. Mimi nawakumbusha tu watu tujitoe, tufanye hivi vitu kwa kuwasaidia ndugu zetu. Ushaelewa?
Inabidi sasa kae hapo. Tumweke hapa kwenye chombo chake kipya.
Sasa chombo kipya. Huu ni muda wa chombo kipya.
Hisi. Tunafungua mkanda kabisa. Yaani kuna hadi belt ya kunaniwa hapo kwa ajili ya usalama yani. Ukikaa umekaa ndugu yangu.
Niambie mwanangu Ibra.
Fresh, alafu sijaeleza kitu.
Alafu
Mimi baba pia ni mwanangu kuliko kawaida, ni mwanangu zaidi. Hii amefanya kwa vile namkubali kuliko kawaida.
kubali yani.
Umeona? Ukiacha tu huyo moyo wake na nini kiushikaji, kiundani pia ni mwanangu kuliko kawaida. Yeye na mwana Nasibu Abduli, je, si unajua?
Okay, wanao sana.
Wanangu sana ukiacha nje ya mambo mengine. Sasa ndio maana nimeshukuru sana kwa kweli. Tunapotezana, kumbe wananikumbuka sometimes sana.
HU umepiga break eh?
Nimepiga break hapa.
Unaona bwana.
Nimepiga break.
Kwa hiyo iko hivyo yani.
Kwa hiyo ndugu yangu nguo za angalia usije wakakuibia.
Unaona tairi hili.
Kweli kweli.
Hebu angalia hali ya tairi hili kweli.
Tairi imekwisha.
Angalia hali ya tairi kama hili kweli ndugu zangu. Mnapita, mnamwangalia, mnamuona.
Natembea na shida hivi na nini.
Swadaka mwezi mtukufu wa Ramadhani kama hivi, swadaka sio kufuturisha tu. Ni kuna vitu vingi sana vya kufanya kwenye kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kweli kweli kweli.
Kwa hiyo bana
Mweke hapo. Yesu unafaa.
hiyo ina shida. Acha niitundike hapa.
Kwa hiyo bwana Ibra anakaa katika chombo yake mpya. Umeona hapo? Hii paka Chalinze Ibra.
Hii mpaka Chalinze mwanangu nafikiri. Hadi Molo Msamvu ikiwezekana.
Mdogo mdogo tunafika.
Mdogo mdogo.
Hii unatoa hapa Ibra.
Mwendo.
Ukitoa hapo
Hapa kuna belt ya kufunga hii.
na kuna belt hapo.
Da mwanangu hapo la unyama, unyama mwingi.
Hebu jiloki hapa, funga hapa.
Umeona? Mwanangu uti kwa kweli kabisa.
Kama unapanda ndege vile.
Umeona?
Unaivuta size yako tu, unaamua tu na adjust vipi wewe mwenyewe size yako unaotaka, na ingwa tablet.
Kweli kweli. See. Mchongo nyepesi.
Umeona sasa hii kwake. Hii kwake ni rahisi. Umeona? Anasukumia hapo, anazungusha.
Hapa ya kisasa mwanangu.
Exa
Hata kama likiteleza ukishindwa kuna hivi hapa weka. Yani unyama mwanangu.
Umeona, tofauti na mimi nilizowahi kutembelea.
Unajisikiaje sasa hivi baada ya kukaa katika kitu kipya?
Wangu nasikia faraja, faraja, umeona, na natumaini kwa sababu unaona da ndo mwanzo mpya ni kimaisha, unaamka tena wangu. Maana hii unakuwa sometimes unapoteza, umeona, lakini kama akitokea mambo kama haya, da unalikava, unaamka upya, una da kumbe kuna watu wanangu wana au sio?
Hebu tembea kidogo tuone mpaka pale. Hebu tupe sample kidogo. Bwana Ibra na anatupa kidogo jinsi gani ambavyo atakuwa anatamba katika mitaa yake. Au sio?
Haya. Geuza sasa, tuongee na kushukuru watu jambo.
Hii nzuri sana bwana, ya kisasa hii.
Nzuri ya kisasa hapo, yani hata pushment yake ukizunguka ukiwa unasukuma hivi da inakupa balance, kwa sababu nyingine ni chuma tu zingine. Unaona hii hata hivi haya mambo yalichoweka, unaona angalau ina support hata kwenye mlima kushika breki au kusukuma inakuwa rahisi zaidi, umeona, kwa sababu hizi hapo zinazunguruka tu, kwa hiyo bomba hiyo inaumiza sana muda mwingine.
Hii bwana, hii ilikuwa ishakwisha hii.
Kweli kweli kabisa. Da mwanangu hapa ameniinua tena upya.
Bana Ibra. Mimi bana, mimi nimefanya hivi kwa heshima yako. Na hii sio kwako tu, tutaendelea na watu wengine pia, kwa sababu lengo ni kusaidizana na kusaidizana sisi kama vijana. Furaha yako wewe ndio furaha yetu sisi. Wewe unapofurahi wewe, sisi ndio tunapofurahi sisi.
Sawa sawa.
Ndio maana tulihangaika wote pamoja, tumeanza mwanzo siku ya kwanza na tukaenda siku ya pili, mpaka tukaenda pale Wasafi, na pia watu wakatumia ni michango ile kwenye simu zenu, lakini mimi nikasema hapana, Ibra ana baskeli. Hakuna mtu aliyejitoa sababu ya baskeli, hata mmoja.
Hakuna.
Kwa hiyo mimi mwezi mtukufu wa Ramadhani nimeutumia kwa kutoa baskeli kwako wewe, ili furaha yako iwe furaha yangu mimi. Mimi kwa kweli mimi nimefurahi kuona umekaa kwenye kiti kizuri, na itakusaidia maumivu ya mikono yapungue, sugu za mikono zipungue.
Ndio maana funguo za kweli.
Mimi ni balozi wa Wasafi Bet. Kile kidogo nachokipata ndicho hicho ambacho mimi nakidinduliza mpaka nimeamua kuja kwenye baskeli. Mimi ni balozi wa Iham Group Kahama. Ubarozi ule, kile nachokipata ndio nadunduliza mimi, nagawana na nyinyi pia.
Bwana sana.
Mimi hapa nilipo nafanya kazi Alharas Motors Company Limited. Kile nacholipwa kule na kigawanya pia na kuja kugawana na wewe.
Yaani vya kwako wewe.
Sina kikubwa, nafanya kazi na Zongi Plumbing Mwanza. Kile ninachokipata mimi ndicho hicho nimekuja kugawana na wewe. Lakini kuna mtu anahisi haya maisha ni maisha yake yeye, sio maisha ya kugawana na watu wengine. Wanaishia kututukana, wengine wanasema machawa hao hawana issue, hawana mpango, hawana nini. Sawa nitukane chawa, wewe umefanya nini?
Umefanya nini hapa?
Sawa nitukane, wewe umemsaidia nani? Kwa hiyo mimi kwangu ni faraja kubwa, na hii iwe fundisho pia, na mimi niwashauri hata wenzangu, ndugu yangu kutoka SnS, big up sana, mimi nawashukuru sana. Yaani kwa moyo wenu na kila kitu, Bina TV imejitahidi sana. Moyo wa brother Sky ni moyo wa kipekee kabisa. Ni brother ambaye nimeongea naye kwenye simu, lakini akaniambia sawa, nitakupa kijana wangu. Big up sana brother Skywalker kwa ulichokifanya, umeplay part yako kubwa na kila siku upo na mimi. Nikikuomba jambo uniangushi brother. Asante sana Skywalker. Lakini nataka niseme kitu kimoja. Baba Levo, Mwijaku, sawa mnaenda kujenga, mnajenga, lakini punguzeni asilimia hata kidogo ya kusaidia na wenzenu pia. Msiwaambie watu tunaenda kujenga na kati watu wanawasaidieni nyinyi, na nyinyi saidieni watu wengine. Msionekane nyinyi mnaonyesha watu mafanikio lakini hamgawani na wenzenu. Gawana na mwingine mwenye uhitaji. Usijisifie mimi nakaa kwenye GHOROFA, kuna mwingine hilo GHOROFA analisikia tu. Lakini je, umemsaidia nani? Je, umejitoa kwenye jamii kiasi gani? Kwa hiyo mimi nikusii na niwaambie ndugu zangu wajitoe na wao. Hawa ndugu zetu wapo wengi, ni wewe mwenyewe kutoa ni moyo. Au sio bwana Ibra?
Kweli kweli kabisa.
Kutoa ni
Umoja.
Sawa bwana H, hongera sana kwa kumuona ndugu yetu Ibra. Ibra, labda la mwisho la kuzungumza na H Baba, lakini pia kwa Watanzania una lipi la kuwaambia kwa hiki ambacho H Baba amekufanyia?
Kweli. Hili tukio ni surprise kwa kweli kwa yote alionifanyia, afu kuzingatia anaingia mfukoni mwake Shibaba.
Sio yuko na groups labda na nini ndo nasema wakatoe msaada. Anaingia mfukoni mwake. Kwa kweli kwa hilo ni wonders, yani surprise anachofanya kitu. Kwa mtoa moyo wake huwa ana moyo mwema kuliko kawaida, umeona? Sasa kwa hilo sana sana mimi nakushukuru sana mwanangu H Baba.
Tuko pamoja sana.
Yaani nakushukuru kuliko kawaida yani mwanangu.
Tuko pamoja sana.
Umeona? Na mimi
Mimi napenda nikikuona unafurahi, yani furaha yako ndio furaha yangu mimi.
asante asante sana mwanangu.
Yani wewe ukifurahi, mimi naamini hata baraka ambazo unazonipa mimi ni kubwa zaidi, hata furaha yako ndio furaha yangu mimi.
Sasa nani tu kweli kweli wangu.
Sasa hizo nguo avae bwana Ibra, hizo nguo sijakazigawa.
Hizi ndavaa, yani navaa kila
Unaona kuna pesa moja kali sana huko.
sawa sawa. Hizi mwanangu ndazivaa zote kama kawaida. Ila yani kwa ujumla namshukuru H Baba.
Ndio.
Nashukuru na wadau wote, yani watu wote ambao wamehusika katika kulifanikisha hili. Kwa kweli mimi nawashukuru na naombea wazidi kufanikiwa hapa na hapa. Yani zaidi ya hapo walipo waende mbali zaidi kwa kweli.
Okay. Sawa. So hiyo hii nyingine vipi? Basikeli nyingine hii. Hii tunafanyaje hii? Ibra, hii tunafanyaje hii?
Hii nashukuru nimepata hii.
Au utakuwa
Lakini kwa mimi kama nikibaki na hata hii, yani sio kwamba ndo nani, ikiwepo tu spare for emergency labda.
Tupia unyama. Tupia unyama.
Moja moja unajikumbushia kule.
Siku moja moja nyumbani au kuna sometime sisi tunakuwa na matumizi yetu, unaona?
Kwa nyumbani tu pale.
Kama hii naweza nikaweka kama kuna shughuli zile, yani shughuli fulani fulani za nzito au za nini ambazo sio nitumia hii scraper fulani.
Unatumia hii.
Lakini kama nipo tu natembea au naenda wapi, hata kwa nyumbani nikitumia kisport hiki hakuna ubaya, unaona? Yani iwe kwa shughuli ngumu na nini, ili mradi nisiwahi kuiua hii kwa muda mfupi, unaona?
Bwana safi, nguo zako bwana hizo hapo bwana hichi anakuvalisha. Bila shaka umeona hiki ambacho H Baba amekifanya kwa Ibra. Juzi kati hapo tuliona alishare video akiwa naye saluni wakaenda kupata msosi, lakini leo amemfanyia surprise, amletea baskeli hapa ya kutembelea, na umesikiliza Ibra mwenyewe hapa akishukuru kile ambacho H Baba amemfanyia. Ukiangalia mazingira ya baskeli yake ya zamani imechoka kweli kweli. Kwa hiyo ni furaha kwa Ibra kwa kupata usafiri mpya, lakini pia Sodoxi, Sharo wa Insta wakampatia pia nguo. So hongera sana kwa wote, H Baba, Sodoxi, Sharo wa Insta na wengine wote, au sio?
Kabisa, na ndio maana mimi kasema kitu kimoja, asiyeshukuru kafiri. Kuna watu mimi niliwatag pale, waliokausha ni wengi sana, lakini si mbaya. Mimi nachoweza kusema mfuko wangu ulivyo ndicho nilichokifanya mimi, lakini ulichokisema wewe mimi nimekipenda zaidi kwamba Sharo wa Insta big up sana. Ndugu yangu Sodoxi umetisha sana. Iham Group Kahama umetisha sana na jamaa amefurahi sana. Al Khalas Motors Company Limited wapo Magomeni na tutawalika SNS siku moja mje pale kwa sababu tukae tuzungumze mambo mengi sana zaidi. Na Wasafi kwa ujumla, kwa sababu sasa tulianza sasa na Wasafi wananisupport mimi kwa sababu mimi ni balozi wa Wasafi. Kwa kile ninachokipata mimi kutoka kwa Diamond Platnumz Simba na kigawanya na kuja kusaidia ndugu zangu. Kwa hiyo iwe chachu na mfano kwa vijana wengine na wale mabalozi wengine. Usifurahie wewe kupata pesa kwenda kufanya vitu vyako tu. Kuna watu wana uhitaji wa kitu kidogo tu. Ushaelewa? Mimi nimepambana, hii kiti hiki hapa hakipo. Hapa Bongo hakipo hiki kiti.
Shingapi kwa nichi?
Bei kubwa sana. Ni ghali sana, ndio maana hata ukiangalia ni kitu cha tofauti kabisa. Ni ghali sana na ni cha tofauti na ni ngozi tu. Nimejitoa kwa sababu ni mwanetu. Wakazi wa Salasala wote wanamjua mwana. Sasa usione tu unamjua mwana basi kila saa unampita unamfungia vioo, haisaidii. Ana uhitaji, msaidie. Kwa hiyo mimi niseme nikiwahitaji tena ndugu zangu kwenye support, naombeni mnisupport.
Tuko pamoja H Baba.
Naombeni mnisupport, na wale ambao mimi nitakuwa na watag pia tusapotiane kwa pamoja, sababu kutoa ni moyo. Mimi sina kikubwa, kikubwa unacho wewe. Kwa sababu kuna mtu akwambia, mbona umetoa hivi? Usiseme, usiongee, njoo utoe chako afu ndio uzungumze. Mimi uwezo wangu ndio umefikia hapa. Nikijaliwa tena na Allah, nitakachokipata tena nitakuja kutoa tena. Hii ndio sadaka yangu mimi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hii ndio sadaka yangu.
Kaka, hongera sana.
Nashukuru sana.
Big time.
Pamoja sana.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.